Yesu asifiwe sana, ndugu mtazamaji wa vipindi vyetu vya leo katika madhabahu kila siku Jumapili. Karibu sana kwenye kipindi chetu hiki cha pili kwa mwaka huu wa 2024. Basi tuende tukamwombe Mungu ili tuweze kuendelea na sehemu ya pili ya ujumbe ambao tumekuweko nao tangu ile Jumapili iliyopita wa kuhesabu gharama. Mtakatifu Mungu mwenye enzi yote, ninakushukuru sana kwa ajili ya siku hii njema ambayo umetupa tena kuendelea kujifunza maarifa ya neno lako. Nami Mungu naomba kwa msaada wa Roho Mtakatifu, kila atakayefikiwa na ujumbe huu, naomba umjalie kuelewa katika jina la Yesu, lakini umjalie kufanyia kazi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi ndugu mtazamaji, nikushukuru sana kwa ajili ya maombi yako, lakini pia nikushukuru pia kwa ajili ya sadaka zako ambazo umekuwa ukituma kwa ajili ya kusapoti vipindi vyetu viendelee kuwa hewani. Mungu akubariki sana. Niwashukuru sana wale ambao walinichangia. Mwaka jana tulikuwa na harambee mara mbili kwa habari ya ununuzi wa vyombo vya muziki. Niwashukuru sana kabisa, niwashukuru sana. Tulifanikiwa kufikia sehemu ya malengo yetu na tunajiandaa mwaka huu pia, mwezi ujao wa pili tutafanya harambee kwa awamu ya tatu, na tumeshanunua vyombo kwa awamu ya kwanza. Kwa hiyo tunamwamini Mungu kwamba tutakwenda kufanya vizuri kwenye awamu ya pili, na baada ya hapo tutanunua tena vyombo kwa ajili ya kusapoti kazi ya Injili mitaani, masokoni, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii kama hivi tunavyofanya. Basi Mungu akutunze sana, Mungu akubariki sana kwa sadaka yako. Na heshimu kabisa huo mchango wako. Unaweza kuona wewe ni kidogo, lakini nataka nikwambie umefanya sehemu kubwa sana kwenye ufalme wa Mungu. Wako watu wengi tunawafikia ni kwa sababu ya sadaka yako ambayo umeitoa, lakini pia kwa maombi yako ambayo umetuombea katika jina takatifu la Yesu Kristo. Kwa hiyo nikuombe kabisa, ombea tarehe 25 ya mwezi wa pili ambayo tutazindua vitabu vyetu. Nina vitabu vyangu ambavyo navikusudia kuviweka wakfu kwa ajili ya kazi ya Mungu, lakini pia kusupport, kuendelea kuwezesha kupata fedha kwa ajili ya kununua vyombo kwa ajili ya kuinjilisha maeneo yote ya mjini pamoja na vijijini. Mungu akutunze sana na Mungu akubariki sana kwa namna ambavyo unajitoa. Na Yesu alishawahi kusema maneno haya kwamba tusijiweke hazina zetu hapa duniani. Ni kweli tunatakiwa kuinvest, ni kweli tunatakiwa tuwe na maisha bora, ni kweli tunatakiwa tumiliki mali kama vile ambavyo Biblia imesema. Nchi na vyote ni mali ya Baba yetu, lazima tutawale na kumiliki. Lakini Yesu alishauri akasema ya kwamba usijiwekee hazina yako hapa duniani, mahali ambapo nondo na kutu na wevi wanaweza kufika na viharibu. Tenda wema katika jina la Yesu, wafikie wahitaji. Hivyo ndo namna ya kujiwekea hazina yako mbinguni. Wezesha kazi ya Mungu, wezesha wamishonari ambao wanafanya kazi ya Mungu kueneza habari njema za Yesu Kristo kwa kila mtu, kwa kila kabila. Tuna wito kabisa wa Bwana Yesu kwamba enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Just imagine, kwa kila kiumbe. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana ya kuhubiri Injili. Hata kama unaweza kuwa hauwezi kutuma sadaka yako, lakini kwa hizo hizo MB ambazo unazo unaweza ukatumika na hizo MB zako, ukashare mahubiri haya, ukashare mahubiri haya, ukashare link na mwingine na mwingine, tukaendelea kutangaza neno la Mungu. Tupo kabisa kwenye nyakati za mwisho, tupo kwenye nyakati za mwisho ambazo kwa kweli neno la Mungu linatakiwa lihubiriwe kwa nguvu, kwa maana ni uweza. Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Sasa hivi wako watu wengi wamefungwa, watu wengi wanateseka kwenye magonjwa, wanateseka na dhambi, wanateseka sana na adui. Adui anapata nafasi ya kuvuruga familia, anapata nafasi ya kuvuruga taasisi, anapata nafasi ya kuvuruga serikali, anavuruga viongozi. Ni kwa sababu injili haijafika kwa kiwango kile ambacho inatakiwa, hasa kwa wale wahusika ambao wanashikilia hizo nafasi. Kwa hiyo nikuombe kabisa, ungana na sisi, ungana na watumishi wa Mungu. Inaweza kabisa sio tu YouTube channel yangu au page zangu, lakini support. Ukiona mtumishi wa Mungu yoyote ambaye anafanya kazi ya Mungu kwa kumaanisha na kwa kweli, msupport. Yaani mtie moyo. Ukifika kule sokoni, mtie moyo. Kwenye mitandao ya kijamii, mtie moyo. Ungana na wao, endelea kushare. Na mimi nafanya hivyo, na share neno la Mungu kwa watu wote. Nikikutana na link ambayo inamtangaza Yesu, na share na ndugu jamaa na rafiki. Hivi ndivyo ambavyo tunaendelea kufikia ulimwengu wote kwa neno la Mungu kwa kasi ambayo Roho Mtakatifu anahitaji kwenye hizi nyakati ambazo zimebakia chache. Sasa Jumapili ya leo tunaendelea na somo letu ama ujumbe ambao Roho Mtakatifu amenipa kuanza nao kwa mwaka huu kwa habari ya kuhesabu gharama, kuhesabu gharama. Sasa leo tutaenda kuangalia dondoo ya pili ambayo inasema gharama ya wokovu, gharama ya wokovu. Kipindi kilichopita nilikusomea neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha ni Luka ile sura ya 14:28, ambapo Yesu anasema ni nani kwenu akitaka kujenga mnara asikae chini kwanza akahesabu gharama, anavyo vya kumaliza? Au ni mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme, yeye ana majeshi ya watu 10,000 na anaenda kukutana na majeshi ya watu 20,000, je, anaweza kushindana nao? Kwa hiyo Yesu anatushauri sana. Yesu ametoa mfano akitushauri sana ya kwamba tukae chini tuhesabu kwanza gharama, tunavyo vya kumaliza, ili tusije tukaanza tukafikia katikati tukashindwa. Biblia inasema watu wakatucheka. Mungu atusaidie sana. Sasa dondoo ya pili ya leo ni gharama ya wokovu. Yesu alilipa gharama ya wokovu. Wokovu jamani, sio rahisi, yani sio bure. Tuna mafundisho ambayo watu tunafundishwaga makanisani mwetu, wakati mwingine usipoelewa vizuri unaweza ukapoteza maana halisi ya wokovu. Wokovu ni gharama. Yaani wokovu is very expensive, very expensive. Ukisoma Yohana sura ile ya 15 mstari wa 3, utakuta Yesu anasema hakuna upendo ulio mkuu kama huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki yake. Jamani, wokovu tumepewa bure, ila wenyewe sio bure. Yaani wokovu sio bure kwa sababu Yesu alilipa gharama. Kuna tofauti ya kitu kuwa bure na kuna tofauti ya kitu kilicholipia ukapewa bure. Kwa hiyo wokovu kama wokovu sio bure. Yesu alilipa gharama. Ukisoma katika kitabu cha Nabii Isaya, nitasoma mistari michache pale kwa sababu ya muda wetu, pia YouTube tunataka kubalance pia na muda. Ukisoma kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 6, tutasoma mstari mmoja ule wa 8. Biblia inasema hivi: kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo nikasema, mimi hapa, nitume mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kikao hichi ni kikao. Ukisoma hiyo sura ya 6 kuanzia mlango wa kwanza pale utaona Nabii Isaya anavyotabiri, na moja kati ya manabii ambao wametabiri sana ujio wa Yesu ni pamoja na Nabii Isaya. Nabii Isaya amezungumza sana kwa habari ya ujio wa Yesu. Hapa ukisoma hii sura unaona ni kikao kimekaliwa mbinguni. Ni mtume nani? Biblia inasema ni mtume nani? Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani aende kwa niaba yetu? Kwa nini ambacho nataka uone mtu wa Mungu kwenye haya maneno ya Nabii Isaya ni kwamba hata mbinguni katika mchakato wa kuja kumuokoa mwanadamu duniani, mbingu ilikaa kikao. Ukisoma hapa juu unakuta kuna maserafi, makerubi walikuwa wanamsifu Mungu, wazee 24 wenye uhai wanne wamekaa kikao, na malaika wamekaa kikao. Ni mtume nani aende kwa niaba yetu? Maanake walikaa chini wakahesabu gharama ili tuweze kumuokoa mwanadamu. Lazima tulipe gharama. Ukisoma Yohana 3:16 utakuta pale Biblia inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila muamini asipotee.
bali awe na uzima wa milele. Maana yake Mungu mwenyewe alilipa gharama, alihesabu gharama, alimtoa mwana wa pekee, maana yake hakuwa na mwingine. Alilipa gharama. Na ilifika mahali hapa kwenye hichi kikao unaona kabisa Bwana Mungu anauliza ni mtume nani? Kukawa na kimya. Yesu ndo akatoka akasema nitume mimi Bwana niende. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nikusii kabisa katika jina la Yesu, kuhesabu gharama ni jambo la muhimu sana. Kabla ya kufanya jambo lolote, hesabu gharama. Mungu mwenyewe ambaye ndo muasisi wa maisha yetu, ndiye mwanzo na mwisho wa kila kitu, anafanya vitu vyake kwa kuhesabu gharama. Hapa gharama ilihesabiwa, ni nani aende? Ni nani aende kati yetu? Yesu akaona niko tayari. Na Yesu ukisoma huko anakuambia hivi, hakuna upendo mkubwa kama huu wa mtu kutoa uhai kwa ajili ya rafiki yake. Yesu alikubali kutoa uhai wake. Biblia inasema alikubali kuacha enzi na mamlaka yake kuja duniani kwa ajili yetu. Kwa hiyo wokovu ni kitu kikubwa sana. Yaani ni kitu cha kuheshimiwa kuliko kitu kingine chochote hapa duniani. Lakini ni ajabu sana, kuna watu wanaona kama wokovu ni kitu tu cha kawaida. Na baadhi ya watumishi pia wanaona kama wokovu yani ni wa kwao, yani wao ndo wanatoa wokovu, wakati hawajawahi kumwaga damu, hawajawahi kufa kwa ajili ya mtu hata mmoja. Jamani, Yesu amelipa gharama ya sisi kuwa salama, kuwa huru na magonjwa, kuwa huru na hofu za duniani, kuwa huru na nguvu za giza, kuwa huru na nguvu ya mauti. Yesu amelipa. Yaani Yesu amelipa. Kwa hiyo mtu wa Mungu unatakiwa utembee kwa ujasiri ya kwamba mimi sitapatikana na adhabu ya kaburi kwa sababu Yesu amelipa hiyo gharama. Yesu amekubali kutundikwa msalabani, amekubali kufa kifo cha aibu, amekubali kuchukua huzuni zetu, amekubali kuchukua maumivu yetu ili sisi tuishi kwa furaha na amani. Kwa lugha nyingine, Yesu akituona kwamba tunalia tena wakati alishalia, inakuwa si sawa. Yesu akiona kwamba tunaendelea kuteseka na nguvu za giza. Mungu atusaidie sana. Yaani ninasikia kutetemeka, nasikia hofu namna ambavyo wafanyabiashara wanafanya biashara zao. Utashangaa sana. Utashangaa sana. Yaani watu wanatembea na madhabahu kwenye maduka yao, kwenye biashara zao, kwenye ofisi zao, kana kwamba yani kazi ya msalaba haikufanyika. Mungu atusaidie sana. Mwaka fulani nakumbuka nilikuwa nafanya kazi sehemu fulani kwenye taasisi fulani. Nikawa tumeazimwa gari la bosi wa lile eneo. Baadaye likatusumbua njiani lile gari. Katika kupekua pekua sasa namna ya kufungua siti zile, kufungua dashboard tuone namna kutatua lile tatizo, tulikutana na kitu cha ajabu. Kwa mara yangu ya kwanza kukutana na irizi kubwa inayopumua. It was that day. Mtu mkubwa tu ofisini mwenye mamlaka, lakini anatembea na madhabahu za nguvu za giza. Wakati Yesu alishakufa msalabani, akasema imekwisha. Imekwisha maana yake wewe na mimi sasa hivi tuwe huru. Tusiogope. Kama Yesu anavyosema, msiogope wawezao kuua mwili wasiweze na roho. Kwa hiyo mtu wa Mungu, Yesu alilipa gharama ya wokovu. Wokovu ni ghali. Wokovu ni ghali, umegharimu maisha ya mtu. Wajaribu kuanza Yesu wakati akiwa pale bustanini Getsemane, ujue haikuwa virahisi. Ikafika mahali Biblia inasema akasikia huzuni moyoni kiasi cha kufa. Akawaita wanafunzi wake akawaambia, naomba mkae mketi hapa muombe na mimi, mkeshe na mimi walau hata saa moja. Akaenda Yesu akaomba 3 times, mara tatu. Akamwambia, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Hakikuwa kikombe chepesi.
Hata Petro, kuna Simon Petro yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu, kuna mahali wakati wako na Yesu alisemwambia Yesu, mimi niko tayari kufa na wewe. Yesu akamwambia, wewe Petro, nakwambia usiku huu kabla jogoo hajawika utakuwa umeshanikana mara tatu. Haikuwa rahisi jamani, wokovu sio mrahisi. Mpaka Yesu ikafika mahali pale msalabani akatoa, akalia, akatoa machozi, akasema Eloi Eloi lama sabakitani. Haikuwa kazi rahisi. Na ni ajabu kabisa kama wewe mpaka sasa hivi umesikia habari njema za Yesu Kristo, bado hujamwamini Bwana Yesu, bado hujaamua kuacha dhambi, bado hujaamua kutafuta msaada wa Bwana Yesu kusaidia kuweza kuacha dhambi. Yesu alilipa gharama kwa ajili ya maisha yetu. Wokovu ni gharama. Yesu alilipa gharama. Na utaona kabisa, yani Mungu wetu huwa hafanyi vitu kwa kukurupuka. Wakati Yesu anaomba kikombe hiki kimwepuke, tayari Mungu akaelewa kwamba hapa ni nguvu imemtindikia. Akamtuma malaika akaenda akamuongezea nguvu, akauendea msalaba, akamaliza ile mission. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu mtazamaji unayenisikiliza, hesabu gharama kwenye kila jambo, hesabu gharama. Na wakati mwingine ili ujue thamani ya kitu lazima ujue gharama yake. Unajua wakati mwingine kwa sababu wokovu tumepewa bure, tunashindwa kuona. Baadhi ya watu wanashindwa kuona thamani ya wokovu. Kwa sababu unajua wakati mwingine kitu kipewa bure huwezi kujua. Kuna usemi mmoja unasema hauwezi kujua thamani ya toni moja la maji kama sio wewe umetoka kuyateka kutoka kisimani au kutoka mtoni. Mungu wetu alilipa gharama ya kumtoa mwana wake wa pekee kwa ajili yetu, kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya maumivu yetu, kwa ajili ya watoto wetu. Kwa hiyo tuna haki ya kwenda mbele za Mungu kulia kwa ajili ya usalama wa kwetu, kwa ajili ya usalama wa taifa letu, kwa ajili ya usalama wa biashara zetu, kwa ajili ya usalama wa afya zetu, kwa sababu yuko ambaye alilipa madeni yote. Hata mshitaki wetu Ibilisi anapojaribu kwenda kutushtaki, anakutana na damu ya Yesu inayonena mema kwa ajili ya maisha yetu. Ukisoma ile Mwanzo sura ya kwanza na ya pili na ya tatu, utakuta Mungu amepiga mahesabu yake vizuri. God is a mathematician, very calculated. Ukiangalia kwamba yaani unamwona kabisa Mungu ni tabia yake ya kuhesabu gharama kabla ya kufanya kitu chochote, kabla ya kuumba ulimwengu. Ndio maana unashangaa pale anakwambia siku ya kwanza Mungu aliumba, siku ya pili akafanya akapumzika, siku ya pili, tatu, ya nne akafanya, siku ya sita Mungu akakamilisha kazi yake, siku ya saba akapumzika. Maana yake alikaa chini. Yaani unamwona kabisa, yani kwa mtiririko huo Biblia ituonyeshi kwamba aliwaza, alipanga pangaje hizo siku zake, lakini unaona kabisa yani kuna namna ambavyo alikuwa amejipanga. Siku ya kwanza hiki, kianze hiki, kifuate hiki, kifuate hiki, kifuate hiki, kifuate hiki, mwisho akamaliza na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake Mungu alijipanga, aliweka utaratibu vizuri. Mtu wa Mungu, Mungu akusaidie mwaka huu kabisa. Mungu akusaidie mwaka huu ili uweze kuwa na matokeo yenye tija. Kila kitu, keti chini kwanza, fanya tathmini ya kwamba unajua ifike mahali unaangalia. Unajua Daudi wakati anataka kupigana na Goliati alikuwa ameshahesabu gharama. Ameshahesabu gharama. Akajua kabisa hapa huyu bwana ana uzoefu kwenye vita, anajua kupambana kwenye vita, lakini mimi ninacho cha zaidi ya kumzidi. Ndio maana alienda kupigana naye. Kwa mtu wa Mungu, yani kama unaona nguvu zako hazitoshi kwa ajili ya vita, usichokoze vita. Yani kaa kwa kutulia, ungana nao kabisa. Yani kama unajua kabisa nguvu zangu umeona kabisa haziwezi, basi ungana nao. Ukishajua kuhesabu gharama ukazijua, unaanza mdogo mdogo, unaanza taratibu, unaanza taratibu. Leo hii tumefanikiwa sana kupitia Yesu Kristo. Leo hii tumebarikiwa sana kupitia Yesu Kristo, kwa sababu Bwana Yesu alitulipia gharama katika jina la Yesu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, Mungu akutunze sana na Mungu akubariki katika jina la Yesu. Shauku yangu ni kwamba Mungu atusaidie wote tuwe watu ambao tuna matokeo kwa kuhesabu kwanza gharama. Tuko mwezi Januari kabisa, ifike mahali na hata Biblia inasema, ukisoma katika Mithali anasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Kwa maana yake kwanza andaa moyo wako andaa moyo wako kwenye kila jambo, andaa moyo wako, afu jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Ni maombi yangu kabisa mwaka huu kupitia ujumbe huu ukufungua ufahamu wako, uweze kuhesabu gharama na uweze kujipanga kulipa gharama ili uwe na matokeo kuanzia nyumbani kwako, kwa watoto wako, kwenye ukoo wako, kwenye biashara na kazi unazozifanya. Hesabu kwanza gharama. Wenzetu watu weupe wamefanikiwa sana kwenye mambo yao kwa sababu kabla ya jambo lolote lazima wanafanya tathmini, wanafanya research na wanalipa gharama ya kujua gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani watu wanatumia gharama kwa ajili ya kutafuta gharama. Wanafanya research, wanainvest muda, wanawekeza muda wao, wanawekeza na fedha kujua kwamba ili tuweze kufikia hatua hii tunahitaji gharama kiasi gani. Ukishajua zile gharama, mtu wa Mungu, ni rahisi sasa wewe kuanza kujipanga kutokea hapo kwamba kwa kweli ili mimi niweze kufikia hapa, ili mimi niweze kufikia kiwango hiki natakiwa niwe na 1 2 3. Sasa naanza kupanga kutokea hapa, naanza kuzilipa hizi gharama taratibu. Leo nitafanya hatua ya kwanza, kesho nitafanya hatua ya kesho, kesho nitafanya hatua, kesho kutwa nitafanya hiki, nitafanya hiki. Ukishajua zile gharama, unaanza kujipanga kutokea hapo, na Mungu atakufanikisha na Mungu atakusaidia. Biblia inasema tutayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Mungu akutunze sana, mtu wa Mungu. Nikuombee popote pale ulipo, naendelea kutuombea, endelea kusapoti vipindi vyetu, endelea kushare linki zetu katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye enzi yote, ninashukuru sana kwa ajili ya ujumbe huu. Asante kwa ajili ya maarifa ya neno lako hili ambalo Mungu anatufundisha kulipa gharama, kuhesabu gharama katika jina la Yesu Kristo. Naomba Mungu kamsaidie kila mmoja kabisa kwa uaminifu. Tuko mwezi Januari kabisa, tuna miezi 11 mbele yetu. Iko miezi 11 mbele yetu. E Bwana, tusaidie kufanya vizuri ili tutakapofika ule mwezi wa 12 tukawe na matokeo katika jina la Yesu. Tukawe na matokeo kwa habari ya mahusiano yetu sisi na wewe Mungu katika jina la Yesu. Tukawe na matokeo kwenye kazi za mikono yetu, tukawe na matokeo kwenye familia yetu, tukawe na matokeo kwenye jamii yetu, tukawe na matokeo kwenye taifa letu la Tanzania katika jina la takatifu la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki, uwe na wakati mwema katika jina la Yesu Kristo. Amen.